Katika bahari ya Atlantiki karibu na pwani ya nchi ya Brazili kuna kisiwa kidogo kinachoita Ilha da Queimada Grande, lakini watu wengi hukijua kwa jina moja tu la kutisha, Snake Island. Kisiwa hiki kinaaminika kuwa moja ya maeneo hatari zaidi duniani, sababu ni moja tu, maelfu ya nyoka wenye sumu kali wanaishi humo. Inaelezwa kuwa katika baadhi ya maeneo ya kisiwa hiki unaweza kukuta nyoka mmoja au zaidi katika hatua chache unazopiga. Kutokana na hatari hiyo kubwa, serikali ya Brazil ilizuia watu wa kawaida kutembelea eneo hilo. Nyoka anayejulikana zaidi kisiwani humo ni Golden Lancehead. Huyu ni nyoka adimu sana ambaye hupatikana katika kisiwa hicho pekee. Sumu yake ni kali kiasi kwamba inaweza kuyeyusha nyama ya mwili wa binadamu kwa muda mfupi sana. Wataalamu wa sayansi wanaamini kuwa maelfu ya miaka iliyopita kisiwa hicho kilikuwa ni sehemu ya bara la Brazili, lakini baada ya maji ya bahari kuongezeka, eneo hilo lilikatwa na kuwa kisiwa cha pekee. Nyoka waliobaki humo walilazimika kubadilika na kuendelea kuishi. Kwa sababu hawakuwa na wanyama wengi wa kuwawinda, nyoka hao walianza kuwinda ndege wanaopita angani. Ndiyo maana sumu yao ikawa kali zaidi ili kuua mawindo haraka kabla hayajaruka mbali. Lakini pamoja na hatari yake, Snake Island limekuwa ni eneo muhimu kwa watafiti duniani. Wanasayansi huenda huko mara chache sana kwa ulinzi mkali ili kujifunza kuhusu sumu ya nyoka hawa. Inaaminika kuwa sumu yao inaweza kusaidia kutengeneza dawa za magonjwa mbalimbali siku zijazo. Kuna pia hadithi nyingi za kutisha kuhusu kisiwa hicho. Baadhi ya watu hudai kuwa zamani kulikuwa na familia ya mlinzi wa taa waliouawa na nyoka baada ya kuingia ndani ya nyumba yao kupitia madirishani. Ingawa baadhi ya simulizi hizi hazijathibitishwa rasmi, zimeongeza hofu kubwa kuhusu eneo hilo. Leo hii Snake Island bado inaendelea kuwa siri kubwa ya asili. Ni sehemu inayovutia watafiti, lakini pia ni sehemu ambayo watu wengi hawawezi kuthubutu kuikaribia. Je, ungeweza kusimama hata dakika moja katika kisiwa kilichojaa nyoka wenye sumu kali kila upande? Usisahau kufollow Nunda TV19 kwa documentary zaidi.